Gemu za mwisho wabunge wa Simba na Yanga ilitoka 5-2, wabunge wa Yanga walishinda.
Dumisha mahusiano kati ya taasisi hizi
Gemu ya leo naona ni ngumu.
kama inavyofanyika leo.
Vipi wabunge wa Yanga jinsi mlivyojiandaa, kuna ugumu wote kusababisha hadi gemu ya leo ngumu?
Amemnawisha mchezaji kule, referee ameiona ile.
Kwanza tulijiandaa sana, lakini kumbuka Simba ya watoto, Simba wamefungwa 4. Simba ya ligi kuu wamefungwa 5.
Mabadiliko wanataka kufanya Yanga, jezi nambari 8 yuko kwenye touchline pale na Mheshimiwa Kunambi yule
Na Simba ya wabunge mechi ya mwisho walifungwa 5. Na nimeambiwa hata mechi ya
mbunge wa jimbo la Mlimba mkoani Morogoro anampisha sasa.
wazee kabisa wakipangwa Simba wanafungwa 5. Kwa hiyo wamekuja hapa wakiwa na kumbukumbu mbaya sana.
Dakika zake hizi zimemtosha hizi
Na umeona wachezaji wote nyota wanawakaba watatu watatu.
kuitumikia timu yake.
Kwa hiyo waliambiwa tangu wanarudi kwamba hawa usipowakaba mnakula 5.
Aliyeingia hivi sasa yule ni Mheshimiwa Bakari.
5 5 5 5. Kwa hiyo ndio maana umeona game imekuwa tight. Lakini pamoja na utight umeona tumewafunga goli moja bora sana.
Hali ya hewa ikiwa ni murua kweli kweli, jua linachomoza linapotea, na bila shaka miili ya wachezaji inakaa vizuri tu.
Na wao wamepata la bahati la kubahatisha tayari. Kwa hiyo ugumu wa mechi ni kwa sababu hao wamefungwa kila mashindano ambayo wameshiriki.
Upande ule wa kulia wa Yanga ule una hatari kweli kweli.
Mheshimiwa, wewe wanakufananisha na nani pale Yanga? Maana tumeona Mavunde wanamuita Edgar Davis, ana majina mengi. Wewe wanakuita nani sasa ukija huku kwenye mpira?
Hiki kifaa hiki ndio Azizi mwenyewe. Umeona hiyo eh?
Aziz Ki.
Sasa kwa sababu nimempisha Aziz Ki mle, hii ni Mzize hii.
Okay. Sawa, mheshimiwa, labda kwa hiki ambacho kimefanyika kwa siku ya leo, labda kinamaanisha nini sasa?
Bado mabao ni 1-1
Maana ni mmoja kati ya michezo ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu, hasa kuwaona wabunge wa Simba na wa Yanga wakicheza, imekuwa muda mrefu.
na
Inamaanisha nini?
Tumewaomba mechi miaka tangu tulivyowafunga 5 wamekataa kucheza.
Hersi Saidi mhandisi alijenga kibanda bila ridhaa ya mkurugenzi wa jiji.
Hata leo hii tumewabembeleza sana. Hawataki kabisa hizo mechi. Kwa hiyo wanaogopa. Hata leo tumewabembeleza sana. Na tulitaka tucheze wabunge 7 watumishi 4, wakakataa. Wakataka kutoa timu nje.
Bado Yanga sasa wanao mpira katikati ya dimba pale, penyeza mpira pembeni kule kama kawaida yake yule amecontrol kwenye himaya ile kuu lake la kushoto, bado anaangalia Hersi Saidi
Sasa kwa sababu sisi tulikuwa tunataka tucheze, tukawakubalia walivyotaka, tukawaambia hata waingize watumishi watupu. Lakini wanatujua na tutawafunga lingine.
Mheshimiwa, labda kitengo cha ubunifu cha Yanga
anairejesha, inaingiza moja kwenda juu mpira ule, goal kick ile.
kimekuwa makini sana, hasa kutumia kwenye mchezo wa leo kuweza kusajili wanachama.
Ukiachilia kufunga tu, Hersi mhandisi pia ni mzuri sana kwenye kuwatengea.
Unaweza ukawaambia nini watu wa kitengo hicho cha Yanga cha ubunifu ambao leo wamekuja kusajili wanachama hapa, lakini ilihali wa upande wa pili hawajafanya lolote?
Alifanya hivyo mara kadhaa na sasa hivi amefanya tena, lakini target ya ile haikuwa imekaa vizuri.
Mara zote Yanga inaonesha njia. Yanga inaonesha njia mara zote kwa sababu ndo klabu ya kwanza na ndo klabu inayo, ndo baba lao.
Nahodha huyu wa timu ya Simba anakuja
Inaongoza.
Leo pia ni birthday ya Rais Samia na mmecheza hapa, mnamwambia nini?
kuzungumza na kocha wake
Happy birthday, na tunajua moyo wake uko Yanga.
Waziri Kizingiti. Mwambie bwana
Shukrani sana.
mara ya mwisho
Asante sana.
Mheshimiwa Ongera, tumeona ukigusa mpira watu wanahisi kama wamemwona Edgar Davis.
Hersi Saidi anajaribu
Shukrani.
Ni kweli wanakufananisha na Edgar Davis hapa mjini
kudhihirisha kwamba yeye mbali na kuwa kiongozi
Sasa haya yabaki kuwa ya
au?
lakini pia soka analifahamu, na hilo amekuwa
mashabiki, lakini mimi nimetimiza wajibu wangu kama mchezaji.
Sawa, kinamaanisha nini hiki kucheza wabunge wa Simba na Yanga hasa siku ya leo?
akilidhihirisha mara nyingi tu. Bado mpira sasa uko kwenye umiliki wa Yanga,
Simba na Yanga siku zote pale bungeni tumekuwa tuna mashindano kwa miaka mingi iliyopita, na tumekuwa tukifanya hivi kwa ajili ya kuchangia shughuli za kijamii, lakini ilipotea hapa katikati. Kwa tunawashukuru Benki ya Tanzania kwa kuirudisha.
na anaarifiwa hapa kwamba Imani Kajula naye alipaswa kuwepo hapa ili kuweka mzani sawa kama ambavyo Hersi Saidi yuko hapa.
Lengo letu kubwa ni kutuweka pamoja, lakini vile vile kuchangamsha ushindani wetu uliopo kati ya Simba na Yanga, na hii imekuwa ikisaidia sana kwa sababu pia ni sehemu yetu ya kujenga afya na kujenga miili.
Unaona
Kwa kwetu sisi ni jambo zuri, jambo jema sana, tumefurahi kuwepo hapa siku ya leo.
Michezo inaendelea. Wakati football inaendelea, huku volleyball wanawake inamalizia, tunaingia basket wanawake, na baada ya basket mchezo wa mwisho upande wa michezo ya mipira mikono itakuwa ni netball.
Mmekutana na waheshimiwa wabunge, lakini tumeona pia Young Africans wao kwa upande wao wamekuwa wamechangamka zaidi, creativity imekuwa kubwa hasa kwenye upande wa kuwasajili wanachama, lakini pia viongozi wao tumeona wamefika hapa.
Na immediate baada ya football tunaingia kamba, mchezo
Unawezaje ukazungumzaje hiki inamaanisha nini hasa kwa hizi timu kuweza kupata vitu vya ziada kutoka kwa waheshimiwa?
Chumi sasa penyeza mpira kule, mtafuta Festo
wa mwisho.
Kwanza ni heshima kubwa sana kuona kamati ya utendaji ya Yanga hapa, lakini vile timu ya Yanga ya usajili wenyewe wako hapa.
Sanga kule, anakimbilia yule nani yule mruka nani Chege yule mfungaji wa bao lile wekwa chini pale, lakini bado ngoma ni nzuri tu kwenye umiliki wao Simba tena.
Kwa hiyo wametupa heshima kubwa sana kama timu ya Yanga bungeni, na tumejisikia faraja sana kwa sababu wameonyesha kujali na kuthamini, kwa sababu katika hali ya kawaida tunajua wana majukumu mengi sana, lakini kutupa nafasi kwetu tumekuwa ni heshima kubwa sana.
Akataa King Ali King pale, mtaalamu wa dimba la kati. Hersi Saidi sasa tafanya nini?
Unawaambia nini sasa wanachama wa Yanga ambao walipaswa kuweza kufika hapa na kuweza kujisajili kama wanachama?
Penyeza mpira moja kule, inakwenda kule,
Kwanza kabisa ni kuendelea kuwaomba wale ambao bado hawajajisajili waendelee kujisajili, lakini vile vile waendelee kuiunga mkono timu yao kwa sababu timu kama hivyo mnavyoiona wanafanya vizuri hivi sasa, usajili wamesajili vizuri, tunaamini katika ligi itakapoanza hapa timu itafanya vizuri sana.
Nakimbia pale lakini pale pale goalkeeper yule amefanya vyake pale. Wachezaji wa Simba wanakuwa wanaweka mtego ule wapotea, lakini mara nyingi sana wamekuwa wakishindwa kwenye jaribio lao hilo.
Kwa hiyo endelee kuiunga mkono, na njia pekee ni kama hii ambapo wameletewa huduma mpaka hapa ya usajili wa wanachama na kupewa kadi.
FC Saidi ni ameshajenga kibanda.
Kwa hiyo nilitegemea ningeona kundi kubwa zaidi la wanachama wa Yanga Dodoma kujitokeza kwa ajili ya kuichangamkia hiyo fursa.
Sawa mheshimiwa, kwa sababu pia tumekukuta hapa, kuna swala la uwanja wa Maruwe ambalo limekuwa ni gumzo sana. Wameonekana wachezaji wanaocheza kwenye uwanja ule wanatamani kuweza kukufikia kwa ajili ya kuweza kutaka kupata suluhu. Kuna mfereji unaopita pale katikati ya uwanja.
Anaingia sasa Maganga, jezi nambari 17 na Mkundi.
Inaonekana wamekuwa na wasiwasi kwamba ule uwanja mara baada ya mfereji kupita pale hawatoweza kucheza.
Mheshimiwa Mkundi mara nyingi sana wakiwa dimbani hapa hatutaji sana waheshimiwa kwa sababu wanacheza.
Wewe kama mheshimiwa mbunge, labda limekufikia, na kama halijakufikia ni kipi ambacho unawaahidi wachezaji wa timu ile?
Naam.
Mchezo wa basket, mchezo wa basket sasa tafadhali tunaomba wachezaji wa basket wafike uwanjani, mchezo uendelee basket upande wa wanawake, Simba na Yanga.
Hilo jambo hii ni mara ya pili linatokea. Tulianza na mfereji wa pembeni na hivi sasa tuna mradi mkubwa wa Benki ya Dunia ambao lazima tufanye vyote viwili kwa wakati mmoja.
Timu iliyopo ni moja tu.
Maendeleo pia ni jambo muhimu sana, na pale kuna adha kubwa sana ya wananchi wa maji kujaa katika nyumba zao.
Naendelea kutangaza jamani, aliyeokota
Kwa hiyo wananchi waliomba tupate mfereji mkubwa ambao sisi tukwenda kuomba Benki ya Dunia.
simu Samsung simu yenye cover lake ni la pink.
Lakini vile vile pale kuna watoto ambao wanacheza. Kwa ambacho tutakiangalia pale kuzungumza na mkandarasi ni kwamba bomba ule mfereji utakapopita chini, hao vijana waendelee kucheza huko juu.
Tafadhali aliyemhesabia mheshimiwa, tunaomba ailete, anaitafuta mheshimiwa. Naomba uilete kwangu, ipeleke kwa mtangazaji au muone mheshimiwa mwenyewe kama unayo.
Kwa ndio hali ambayo tunaendelea kuzungumza nao ili waweke mazingira hayo ili watoto wao tusiwapotezee vipaji vyao.
Sawa, sisi tukushukuru sana.
Asante sana.
Kwa sasa sasa ila kila kumtafuta Sanga kule, jezi nambari 12 katikati ile anakosa mpira ule.
Mheshimiwa, unafikiri mfumo wa usajili utaweza kuisaidia vipi timu ya Yanga?
Namna gani
Mfumo
Huu mfumo wa usajili ambavyo wanasajili wanachama, unadhani utaweza kuwasaidia kwa namna gani?
klabu inajengwa na wanachama, na wingi wa wanachama ndio uimara wa klabu.
aliweka assist moja nzuri sana chini pale,
Kwa wanavyoendelea kusajili zaidi, maana ni kuimarisha klabu, ndio ambayo itakuwa manufaa makubwa kwa klabu ya Yanga.
lakini Sanga pale anaomba radhi pale, anasema ile anticipation yangu haikuwa vizuri pale.
Shukrani sana mheshimiwa.
Shukrani.